Kwanza Djigui Diarra ni bora kwenye goli, karibia kile eneo ya goli, yaani yeye ni bora kwa sababu kwanza ni mzuri kwenye positioning, namna eneo ambalo anajua nisimame eneo gani kabla ya mpira kuweza kumfikia. Kwa ukitazama jana kuna kona moja walipiga juzi, mchezo juzi ya Young Africans wakati wanacheza dhidi ya Singida Fountain Gate, ikapigwa kichwa hivi, ilikuwa inakwenda kambani, lakini ukamgonga mguuni. Sio kwamba ameudaka, lakini umemgonga mguuni. Why? Positioning yake, eneo la kusimama. Lakini na kuanticipate, yani kwamba unapokuwa unajiposition kuna muda ambapo inabidi utoke eneo lako uende kuwahi mpira kwa sababu anacheza na Young Africans ambaye mara nyingi anakuwa kwenye mid block. Kwa hiyo mipira mingi ambayo inakuwa inaelea karibu na eneo lake ni mingi. Kwa hiyo ni mzuri eneo, lakini pia ni mzuri kwenye kuweza kuisaidia timu inapokuwa inaanzisha mashambulizi. Iwe ni pasi ndefu, ziwe ni pasi fupi, mara nyingi zinaweza kufika, kwa maana ya kwamba anaweza kuchezesha timu mpaka kimtaani mtaani wanamuita kipa na ndani. Kwa hiyo ana ubora wa hali ya juu, lakini pia hata 1v1 kama imetokea ana uwezo wa kucheza. Lakini pamoja na ubora wake wote, kuna muda ambapo Djigui Diarra anasoma gazeti. Kwa hiyo anajikuta anahusika kwenye matukio mara chache. Hiyo inamsaidia, haimpi pressure. Ni mzuri pia kuweza kutuliza pressure kama ukutana na timu ambayo inakuja mara nyingi. Kwa hiyo pamoja na ubora wake na timu yake inasaidia kwa ujumla kwa sababu inashambulia muda mrefu, lakini pia eneo lake la ulinzi linamsaidia. Ina maana ni mara chache ambapo atapata heka heka, lakini pia na yeye ni mzuri, zile heka heka anapozipata anaweza kuzizuia. Eneo moja tu ambalo Djigui Diarra anaona linampa shida ni kimo, yani obviously kimo chake kidogo, akipigiwa mipira ya juu, lakini sasa utawapata wachezaji wangapi wa kuweza kuwa wazuri kwenye kutarget.
Kina Sefu Abdalla Kalie.
Hata na huyu nani aishe kupiga moja,
Anaitwa nani? Emmanuel Mtambuka.
Kibu Dennis mwenyewe alimpiga moja matata, lakini kuna na Tariq Seif Kiakala Geita Gold ilipigwa chwa, sema ile alikuwa amesogea hatua kadhaa hivi mbele.
Kuna hiyo ya Mashujaa moja hiyo alitandikwa hiyo Emmanuel Mtambuka.
Kwa hiyo kuna maeneo ambapo, lakini sasa ni wachezaji, yani ni bahati tu, yani ni bahati sasa hadi usubiri bahati. Kwa hiyo kwenye swala la goalkeeping kwa mchezaji kupiga kuweka kupeleka eneo lile, my friend, ni bahati.
Sio bahati, sio bahati. Sio bahati Gift Choni. Ile ni wachezaji wachache ndio wana huo uwezo. Kwa sababu umesema ni wachezaji wangapi? Nimekutajia Emmanuel Mtambuka alimfunga.
Anaweza akafanya mara ngapi? Yani kumfunga kwamba ulimfunga ndio ikaja bahati ukaweza kumfunga.
Sasa si ndo kashafungwa? Lakini pia Ibrahim Ajibu ana uwezo huo.
Yes.
Lucas Kikote alimfunga Ayub Lakred.
Lakini sio often. Yani wewe ukipiga mara nyingi itakuwa inatembea kimo cha mbuzi, kimo cha ndama ambazo anaweza akazicheza au utapaisha. Yani kusema umebahatisha mule wanapotagia njiwa. Kwanza magolikipa wengi wamefungwa pale.
Sawa, tumemaliza Diarra. Twende tukamwangalie Metacha Mnata.
Metacha Mnata.
Ngoja kwanza. Metacha baada ya kumaliza Diarra, Metacha Mnata.
Tunawaangalia wote. Kwani wanacheza wote?
Ikitokea hayupo.
Diarra atakuwepo bana. Anyway, ikitokea yupo Metacha Mnata amekwenda Metacha, kitakachomuua ni pressure.
Tumwangalie Metacha Mnata.
Ni mzuri kwenye kuweza kwenye eneo lake, goalkeeping manipulation skills zake sio za chini, ni nzuri, anaweza kudefend. Lakini hapo pia kwa Djigui Diarra clean sheet anashika namba 2, anazo 9. Juu kule 10 yupo Ley Matampi wa Coastal Union.
Huyo mwamba. Kuna story yake nitakupa hapo off mic.
Ya mwamba kabisa. Kwa hiyo ukirudi kwa Metacha Mnata hajapata game time nyingi, lakini ni mzuri pia kwenye goalkeeping manipulation skills, kwa maana ya kwamba kusimama kwenye eneo lake na kuokoa mipira. Hata 1v1 ni mzuri. Kinachokuja kumtatiza ana pressure, yani ana pressure ya mchezo, yani bado hajaweza kuvaa ule uyanga na kukubali. Kwa hiyo yakija mashambulizi mawili matatu, ingawa timu yake bado hairuhusu mashambulizi mengi, ni rahisi sana Metacha Mnata kufanya makosa. Lakini pia kwa aina ya namna ambavyo Gamondi na Yanga wanacheza, sio mzuri kuanzisha mashambulizi.
Kwa hiyo Metacha Mnata akiingia kwenye mechi, akicheza mechi ya dabi ya Kariakoo, maana yake hilo ni tatizo kwa Yanga.
Ni tatizo, ni tatizo, ni tatizo kwa sababu Yanga hawatakuwa na uhuru wa kufanya ile up back through, kwamba kuna muda ambapo tunaamua kurudi na kuanzisha mashambulizi, na ni rahisi sana kufanya makosa kwa defenders. Kwa mfano, Baka ana mpira na kuna mchezaji anakuja kwenye eneo lake kuja ku defend, kuja kufanya high pressing, kukabia juu.
Ndio.
Sasa akiangalia Djigui Diarra yuko na space, anaweza akampa mpira, lakini akimwona ni Metacha Mnata, ishai kutokea sio mara moja, anashindwa kumpa ule mpira kwa sababu anakosa ile confidence ya kumwamini, anaamua kutoa nje kwa ajili ya throw in. Throw in tayari umeruhusu kushambuliwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza vikakosa na vikawapelekea wao kujikuta hawawi kwenye ule ubora.
Sawa, tumemaliza Metacha Mnata, tunakwenda kumwangalia Abu kipa wa namna gani, lakini ubora wake huko maeneo gani Msheri?
Msheri ni kipa mzuri. Ni kipa mzuri, yani kipa mzuri kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kukaa kwenye eneo lake na kuokoa michomo ambayo inaweza ikawa ya hatari.
hasa hii inayotokea pembeni ya juu vichwa, yani kuwa na uwepesi ule wa kuweza kuwahi kwenye maeneo. Lakini 1v1 sijai kumuona ni mzuri. Unajua mara nyingi Msheri inapokuja 1v1 ni rahisi sana mchezaji kuweza kuondoka na kuweza kuweka mpira kambani. Ni mgumu pia kuanticipate, yani kufanya anticipation, unatoka kwenye eneo lako muda gani ili kusudi uende kucheza mpira. Kwa hiyo mara nyingi anajikuta anachelewa na mchezaji ambaye anakuja kuwania mpira anawahi. Kwa hiyo rahisi sana kutenda madhambi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo bado kuna tatizo, lakini mambo mengine kuanzisha mashambulizi, kugusa, anaweza kudaka, kuingia kwenye eneo lake la mama la kudaka. Nanili Abutwalib Msheri ni mzuri. Kwa kifupi, Young Africans goalkeepers wao wengi kwenye eneo la kazi yao la kuzuia mashambulizi, kucheza mpira, ile shots on target kuzicheza, wako vizuri.
La kuzuia mashambulizi. Yanga inakuwa salama tu.
Yes, no DR, Yanga inakuwa salama.
Sawa, tuwatazame wekundu wa Msimba Simba na makipa wao. Tunaanza na Ayub
Mimi Ayub Lakred ni goalkeeper bora kwenye 1v1. Yaani Ayub Lakred ni namba 1 kwa sasa Tanzania kwenye 1v1. Yaani mmoja dhidi ya mmoja, hata Diarra aone ndani, Djigui Diarra. Yaani ni mzuri sana inapokuja mchezaji amepenetrate, amevuka yule ukuta wa mabeki, amekutana na Djigui Diarra, ameokoa nyingi. Nikikumbuka mchezo dhidi ya JKT Tanzania aliokoa zaidi ya mipira 4. Nikikumbuka mchezo dhidi ya Al Ahly, mechi zote mbili aliokoa michomo mitatu mchezo wa kwanza.
Mechi zote mbili.
Mchezo wa pili hawakufika sana Lali, Simba walishambulia kiasi, lakini hizo mara walizoshika kuna hatari moja ilitokea moja hivi, akaweza kufanyaje kucheza 1v1, na maanisha amekutana na mchezaji mmoja. Kwa hiyo ni mzuri sana kwenye eneo lile.
Ndio.
Lakini pia hata zile kuweza kucheza maeneo mazuri ya kuweza kuokoa mipira pia anaweza. Mwanzo nahisi alikuwa ana confidence, kuna mipira ambayo alikuwa anaikosea ile ya mbali, lakini kwa sasa hivi ameenda anaongeza ubora. Kwa hiyo Ayub Lakred ni goalkeeper bora sana kwa upande wa Simba Sports Club, na anaweza akawa na sifa zote za kuweza kukaa langoni na akaweza kulinda lango kadri ya uwezo wake wote. Ambapo bado kidogo kuna tatizo ni kwamba ni mgumu sana kuanzisha kucheza mpira chini, yani kuanzisha mashambulizi. Huwezi kumwamini kwenye eneo hilo. Lakini pia inapokuwa kuna ile numerical disadvantage, hata inaweza ikawa ni numerical advantage kwa upande wa timu, yani kwa maana ya kwamba kuna numerical superiority, wachezaji wamekuwa wengi kwenye eneo lake. Magoli mengi yaliyofungwa ukimtazama ni magoli ambayo kuna watu wengi kwenye lile eneo lake. Kwa hiyo ni mgumu kuweza kukaa kwenye maeneo sahihi kuweza kucheza mipira. Ikishajibabatiza tu kawa unakwenda nyavuni, anafungwa goli la kizembe sana. Kwa hiyo akiongeza, yani ana changamoto hiyo.
Ana changamoto hiyo.
Yes.
Sawa, tumwangalie Ali Salim Katoro.
Goalkeeping manipulation skills bora sana. Yani kujua nisimame wapi, niende nikadake mpira. Yani mpira umekuja kuudaka, anaweza sana. Yani goalkeeper anachostahili kukifanya anakiweza. Kwa hiyo mimi naweza nikasema yeye moja kwa moja niende ni wapi ambapo ukimtazama inaweza ikawa changamoto. Changamoto ya kwanza ni anticipation. Poor anticipation. Ku anticipate yani ni ule uwezo kama vile wa kubashiri. Yani before mpira umepigwa, wewe umeshakuwa na mawazo. Huu mpira unaweza ukaenda eneo hili, utakuwa kwenye mita hizi.
Ndio kilichotokea juzi Singida.
Yes, moja kwa moja. Na sio hicho tu, yani kwamba unaruka kwenda kucheza mpira, umeanticipate vibaya. Yani eneo ambalo umehisi utapita au utaenda kuwahi, umechelewa sekunde kadhaa, umekuacha mpira. Amekuwa na hayo makosa hayo, hata na mwenzake kabla hatujafika Aishi Manula amekuwa na hayo makosa toka amecheza mpira. Na bado sijui kwa nini coach wao pale alikuwa Azam yule coach anashindwa kuwasaidia eneo hilo. Yani mara nyingi wanakosa. Hata Ayub Lakred mwanzo mwanzo alikuwa anakosea.
Sasa yule kocha, ngoja kwanza tuweke sawa.
Yani kuanticipate.
Alipokuwa anacheza kwenye kikosi cha Azam alicheza mechi 30 za msimu. Walipigwa Daniel Kadena, walipigwa chuma 29 Azam FC.
Kadena anaitwa Kadena. Kadena.
Sasa hivi Simba mechi 19 wameshakula chuma 19.
Na mtu anayeongoza kwa clean sheet anazo 5 tu, Ayub Lakred.
Za kuambiwa changanya na zako.
Zako ya. Kwa hiyo pale nahisi kwenye eneo la goalkeeping coach kuna shida kwa sababu makosa yaweza yakawa yanajirudia. Kwa hiyo kuna tatizo hilo, lakini pia pressure. Ali Salim ana pressure ya mchezo ndugu yangu. Yaani akiwa kwenye goli ile confidence anashindwa, lakini pia kuzungumza na wale mabeki wake, communication, miscommunication.
Mabeki wake. Inawezekana pia kuna nyakati hawamtii.
Yes, kwa hiyo anaogopa kuzungumza nao kwamba simama hapa, njoo hapa, njoo hapa, unaona anadaka tu anaendelea na maisha.
Yaani sio tu kuogopa.
Kwa yani lile goli alilofungwa angekuwa anazungumza kwamba Enoch Inonga panda nenda, amfuate yule kabla hajapiga cross.
Unaweza ukawa unazungumza lakini jamaa hawakuitikii.
Fulani jaa eneo hili, wangeweza kucheza lakini wanachelewa kurudi.
Wakati yule nakumbuka ile wakati Elvis Rupia anakimbia na mpira Kamwona Kapombe yuko kwa nyuma ile kama anajogi. Alafu baada ya Rupia kutoa mpira, Kapombe akaanza kutembea, wewe usinitanie.
Sasa unaona shughuli kama hiyo.
Sawa, tumwangalie Aishi Salum Manula ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini bana huyu huenda asitumike.
Top top top. Yes, huenda asitumike.